Na hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Young Africans kinavyowasili katika uwanja wa mazoezi of course hapa Avic Town kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kama ambavyo tunafahamu vizuri ya kwamba ni moja kati ya vikosi ambavyo vinapigania nafasi ya kwanza ili kuweza kuwa mabingwa kwa mara ya nne mfululizo wa kombe la, of course kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania. Na kikosi cha Young Africans unamuona hapa aliyetangulia ni Kibwana Shomari, nyuma yake ni Ibrahim Bacca, anayefuatia ni Djigui Diarra. Of course hapana shaka huyo pia anayokuja hapo ni goalkeeping coach, ni kocha ama goalkeeper ambaye of course amekuwa akifanya kazi nzuri. Mwingine huyo ni fitness coach na huyu ni assistant coach ndani ya kikosi cha Young Africans, no doubt tunamwona Pacome the ball dancer wa Young Africans, lakini pia fitness coach once again anaonekana hapa akiwa katika modi ambayo ni fantastic. Na tumemwona pale Shekhan Ibrahim, of course tumemwona pia Mudathir Yahya Bas, tumemwona pia kwa nyuma kule simu mwingine yule ni Max Nzengeli pia, lakini pia yupo Chadrack Isaka Boka ndani ya kikosi cha Young Africans, mmoja kati ya wachezaji ambao hawajaonyesha pia of course hali ya kuaminika na hususan kwa mashabiki, imani ya mashabiki kuhusiana na kiwango cha Chadrack Isaka Boka hakifurahishi hata kidogo. Na huyu ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, moja kati ya wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Tunamuona pia hapo Clement Mzize, na tunaoangalia wengine hapo ni Israel Mwenda, lakini pia akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, wachezaji hao wa Young Africans, nyota wa kutumainishiwa ndani ya kikosi hicho, na Kennedy Musonda yuko hapo nyuma yake akiwa na best friend yake ambaye sio mwingine tunamzungumzia ni Khalid Aucho. Of course huyo ni Khalid Aucho akiwa na Stephane Aziz Ki magician left footer. Ni kujuzi tu ya kwamba tunapozungumzia juu ya uwezo waliokuwa nao of course Young Africans, tunapozungumzia juu ya kile ambacho Young Africans wamekuwa kikifanya.